Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi Dmitry Medvedev ametaja madai mapya ya Kiev ya usaidizi wa kifedha kutoka Washington kuwa awamu ya hivi punde ya onyesho la mwagaji damu. Alionyesha wazo lake kwa picha inayoonyesha marais wa Ukraine na Marekani Volodymyr Zelensky na Joe Biden, mmoja kama mcheshi aliyesimama akiwa amevalia sweta la kijani kibichi na mwingine akitangaza jambo fulani waziwazi kwenye jukwaa. Anasema onyesho la mwagaji damu lazima liendelee. Ukraine inahitaji dola bilioni 61 za Marekani. Inasomeka maelezo mafupi kwa vielelezo vinavyotokana na AI. Medvedev alichapisha kwenye ukurasa wake wa X, zamani wa Twitter. Manukuu hayo, Medvedev amechapisha hayo kwenye ukurasa wake wa X. Kwingineko, rais wa Marekani Joe Biden ametangaza kwamba aliidhinisha utoaji wa kifurushi kipya cha msaada wa kijeshi kwa Ukraine chenye thamani ya dola milioni 200 kulingana na taarifa iliyochapishwa na ikulu ya White House. Kulingana na waraka huo, Biden alisema wakati wa mkutano na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kwamba aliidhinisha ugawaji wa dola milioni 200 za ziada kwa msaada kwa Ukraine. Wakati huo huo, alisema kuwa Congress ya Marekani inapaswa kujadili utoaji wa fedha za ziada kwa ajili ya msaada kwa Kiev. Utawala wa Marekani uliwasilisha ombi la ufadhili wa ziada kwa mwaka wa fedha wa 2024 ambao ulianza Marekani mnamo Oktoba 1 kwa bunge la Marekani. Ombi hilo kimsingi linalenga katika utoaji wa misaada kwa Israeli na Ukraine pamoja na kukabiliana na China na Urusi katika eneo la Asia Pacific. Kwa ujumla, utawala ungependa kupata takriban dola bilioni 106 kwa madhumuni hayo. Vile vile, tukisalia hapo kwa rais wa Marekani Joe Biden, ni kwamba utawala wa Marekani unakaribia kumaliza uwezo wake wa kuisaidia Ukraine isipokuwa bunge la Marekani liidhinisha ufadhili wa ziada. Rais wa Marekani Joe Biden anasema, lakini bila ya ufadhili wa ziada tunakaribia mwisho wa uwezo wetu wa kusaidia Ukraine kujibu matakwa ya uendeshaji, alisema katika mkutano wa pamoja na waandishi wa habari baada ya mazungumzo na mwenzake wa Ukraine aliyezuru nchi hiyo Volodymyr Zelensky. Anasema the United States will continue to supply Ukraine with critical weapons and equipment as long as we can. Marekani itaendelea kuipatia Ukraine silaha na vifaa muhimu kadri tuwezavyo, aliahidi, akiongeza kuwa mapema Jumanne aliidhinisha msaada wa kijeshi wa thamani ya dola milioni 200 kwa Kiev ambao ulijumuisha vifaa vinavyohitajika sana kama vile vifaa vya anga, viingilia ulinzi, mizinga na risasi. Anasema Putin is banking on the United States failing to deliver for Ukraine. Putin anaitegemea Marekani kushindwa kutoa huduma kwa Ukraine. Alisema lazima tuthibitishe kuwa amekosea. Ikulu ya White House iliwasilisha kwa Congress mnamo Oktoba ombi la ziada la kutafuta mwaka wa fedha wa 2024 ambao ulianza Marekani mnamo Oktoba 1. Ndikwambie hivi, hatujamaliza. Tukisalia hapo hapo kwingineko ni kwamba rais wa Marekani Joe Biden na mwenzake wa Ukraine anayezuru Vladimir Zelensky wamejadili ushirikiano wa kiulinzi kati ya nchi hizo mbili. Kulingana na ikulu ya White House, marais hao walijadili mipango ya Ukraine kwa mwaka ujao. Taarifa yao inasema President Biden announced a new package of security assistance for Ukraine. Taarifa yao inasema Rais Biden alitangaza kifurushi kipya cha usaidizi wa usalama kwa Ukraine na akasisitiza hitaji muhimu la hatua ya haraka ya bunge la Congress kuhakikisha tunaweza kuendelea kuunga mkono ulinzi wa Ukraine. Pia alisisitiza kuongezeka kwa ushirikiano kati ya sekta ya ulinzi ya Marekani na Ukraine iliyoimarishwa na mkutano wa msingi wa viwanda wa ulinzi wa Marekani na Ukraine wiki iliyopita. Zelensky kwa sasa yuko ziarani nchini Marekani. Siku ya Jumanne alitembelea bunge la Marekani na kufanya mazungumzo na Biden. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vilevile Biden anasema Marekani inataka Ukraine ishinde mzozo uliopo. Anasema we want to see Ukraine win the war. Tunataka kuona Ukraine ikishinda vita, aliwaambia mkutano wa waandishi wa habari baada ya mazungumzo na mwenzake wa Ukraine anayezuru Vladimir Zelensky. Anasema kama nilivyosema kabla ya ushindi unamaanisha Ukraine ni taifa huru linaloweza kumudu kujilinda leo na kuzuia uchokozi zaidi. Hilo ndio lengo letu. Mwisho wa kumnukuu. Kwingineko, vipande vingi vimeanguka kwenye wilaya za Kiev zilizoko kwenye ukingo wa kushoto wa mto Dnieper baada ya matumizi ya mifumo ya ulinzi wa anga, utawala wa kijeshi wa jiji hilo umesema. Kando na hayo, kulingana na kituo cha television cha TSN, wakazi wa wilaya kadhaa waliripoti matatizo ya usambazaji wa maji. Milipuko kadhaa yenye nguvu imetikisa jiji hilo mapema siku ya Jumatano. Muda fulani baadaye, onyo la uvamizi wa anga lilitolewa katika Kiev, mikoa ya Kiev na Chernigov Dakika 40 baadaye onyo hilo lilikatishwa. Wakati hayo yakiendelea, ni kwambie Kiev inatumai kwamba haitaachwa bila uungwaji mkono kutoka nchi za Magharibi, hasa kutoka Marekani. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anasema baada ya mazungumzo na mwenzake wa Marekani. Anasema, nimekuwa nikizungumza sana na wawakilishi wa pande zote mbili, wa Democrat na Republican, waliahidi uungwaji mkono kamili. Tunaona, lakini kabla ya hii tumekuwa tukiamini kuungwa mkono na mshirika wetu wa kimkakati Marekani, na tunazingatia hilo. Itaendelea hivi na Ukraine haitabaki peke yake, alisema. Hapo awali aliinua mabega yake tu alipoulizwa juu ya nafasi ya Kiev kushinda bila usaidizi wa Marekani wakati wa mkutano na Biden katika ofisi ya Oval. Kiongozi huyo wa Ukraine pia alisema kwamba anakataza makubaliano yoyote ya eneo kutatua mzozo huo. Anasema mada hii haielezwi mara nyingi katika nchi za Magharibi. Kwa hivyo seneta wa Marekani kutoka Ohio James David wa Republican alisema kwamba wazo la kurudi kwa Ukraine kwenye mpaka wa 1991 ni upuuzi na Kiev atalazimika kuachia baadhi ya maeneo yake kwa Urusi. Zelensky kwa sasa yuko ziarani nchini Marekani. Siku ya Jumanne alitembelea bunge la Marekani na kufanya mazungumzo na Biden. Kwingineko ni kwamba helikopta za kisasa za Urusi aina ya Ka-52M zimegonga kituo cha udhibiti wa jeshi la Ukraine, magari ya kivita na wafanyakazi katika eneo la Donetsk, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema. Taarifa hiyo inasema wahudumu wa helikopta za Ka-52M za kikundi cha uvamizi waliwasilisha mashambulizi kwa roketi za ndege kwenye ngome za adui na wafanyakazi katika eneo la operesheni maalum ya kijeshi kwenye eneo la Donetsk. Kulingana na wizara hiyo, ndege za kivita za Urusi zilishambulia kituo cha udhibiti wa jeshi la Ukraine na magari ya kivita. Wizara hiyo ilisema kuwa katika operesheni hiyo maalum ya kijeshi, ndege za kivita za Urusi zina jukumu la kusindikiza misafara, kuharibu magari ya adui, kupeleka askari wa anga na mizigo ya ulinzi, kutoa msaada wa anga kwa wanajeshi wa nchi kavu. Kwingineko, kikosi cha 17 cha vikosi vya wanajeshi wa Kiukraini kilichoko Chasov Yar karibu na Artemovsk hawataki kushiriki kwenye operesheni za mapigano na wanahusika katika uporaji. Valer Kuryachenko, askari wa Kiukraini anayeshikiliwa kama mfungwa wa vita na vikosi vya Urusi, amesema kwenye mahojiano ya video. Anasema katika Kramatorsk, wakazi wa eneo hilo hawakuwa na urafiki sana nasi, walikuwa wakitunong'oneza kila mara. Baadhi ya makamanda wetu na askari walijulikana kuwanyang'anya watu magari au kuchukua pesa. Tulihamishwa kwa sababu kikosi cha 17 kinaonekana kimepata hasara. Nasi tulikuwa tumeshikamana na kikosi hiki. Tuliwekwa Chasov Yar. Kikosi cha 17 kilikuwa na shughuli ya uporaji huko. Hawataki kupigana na wanajishughulisha na uporaji. Wanatorosha samani na vifaa mbalimbali kutoka kwenye nyumba za kibinafsi, Kuryachenko alisema. Alisimulia jinsi alivyojisalimisha kama mfungwa wa vita karibu na Artemovsk. Anasema tulitumwa kwa mission na katikati ya usiku tukiwa tumepumzika, kitu kilikuwa kikianza kwenye mitaro na maguruneti yaliruka kwenye mtaro wetu na kulilipuka. Baada ya hapo hapakuwa na maana ya kupigana. Tulijisalimisha kama wafungwa. Hapo awali askari wa Kiukraine aliyekamatwa. Kwingineko ni kwamba wakati timu za mashambulizi za Urusi zikiendelea kusonga mbele katika eneo la kusini la Donetsk, wanajeshi wa Ukraine wanayumba, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema. Mbali na hayo ni kwamba jeshi la Ukraine limefyatua risasi 15 kwenye eneo la mpakani mwa Urusi la Belgorod, huku pia likiangusha vilipuzi vitano kutoka kwenye ndege zisizo na rubani. Gavana Vyacheslav Gladkov anaandika kwenye chaneli yake ya Telegram. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko ni kwamba uwezo wa mifumo ya kivita kielektroniki ya Urusi kuziba silaha za usahihi wa hali ya juu za Marekani umekuwa changamoto kwa vikosi vya Ukraine. Luteni Jenerali wa Marekani Antonio Aguto anasema kupitia tovuti ya habari ya Defense One. Kuchanganya baadhi ya uwezo wetu sahihi zaidi ni changamoto, alisema jenerali huyo ambaye ameongoza kundi la usaidizi wa usalama Ukraine kupitia shirika la mwamvuli la kuratibu misaada ya kijeshi kwa Ukraine. Aguto alisema Pentagon inahitaji kuboresha silaha zake ili istahimilivu vya kutosha na kunyumbulika vya kutosha ili kuweza kukabiliana na kile ambacho wapinzani wetu hufanya. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.